Maji kama ulivyosikia kwa siku ya jana katika bandari ya Chokocho kulitokezea boti ikazama ikapata ajali na kusababisha vifo takriban vya watu 9, na waliofariki watu hao ni wengi ni kutoka hapa maeneo ya Chanjani Chake Chake Pemba. Nimebahatika kuzungumza na baba mzazi aliyepoteza watoto wawili ambao ni Rashidi Hamadi na Sulemani Hamadi. Msikilize baba huyu anavyozungumza kutokana na tukio hili lilivyotokezea.
Hili tukio lilitokezea wakati wa kuvuka kwenda kisiwa Panza. Baada ya kuvuka, mashua ya mwanzo iliyopita na maiti aliyekwenda kutaka kuzika huko ikapita salama. Mashua ya pili ndio hiyo waliokuwemo hao watoto wangu ambao kuwa ni Rashid na Suleiman Hamadi.
Pole sana kwanza.
Wote hao wakawa wote hao wakawemo katika safari ya pili. Kutoka hapo ndio walipofika katikati, wale washafika juu ndio walipopata hiyo ajali na kufariki. Sasa hata walipokuja pata habari kama wenzetu nyuma hawajaja, na wakiwaangalia kumbe washazama.
Sawa.
Hivyo ndivyo vilivyokuwa, na tukamshukuru Allah kwa rehema zake.
Pole sana kwa msiba. Haya, pole sana mzee wangu kwa msiba. Allah awahifadhi salama.
Amin.
Kwa majina naitwa Omar Hamadi Omar, ni mkazi wa Chanjani. Kama hali halisi mlivyosikia ni kwamba tumepata matatizo kidogo katika bahari wakati tunaelekea kisiwa Panza. Boti kwa mujibu tulivyosikia, si ilikuwa tumeshavuka kwa sababu kulikuwa na boti tatu. Ya kwanza imevuka, ya pili tumeenda, ya tatu ndio imepata matatizo. Tulikuja tukasikia tu kwamba boti kwanza imejaza sana, si chini ya watu 40, na pia mashine ilizima. Kwa hiyo hivyo ndo tuliposikia, na kuna baadhi ya watu ambao wamekufa nawajua kwa hapa Chanjani kama Suleiman Hamadi na Rashid Hamadi ambao ni mtu na mdogo wake, na kuna Omar Machano pamoja na Ali. Hao ndo ambao ninafahamu mimi.
Ukiangalia labda pengine kwa uono wako katika eneo la tukio, chanzo kilikuwa ni kitu gani?
Chanzo kikuu ni hiyo kujaza sana na pia mashine, kwa ambavyo mmesikia mimi. Unajua maneno ya kusikia ni tofauti na kuwa tukio huko unalishuhudia.
Wewe ulikuwa uko boti ya ngapi katika hiyo safari?
Mimi nilikuwa katika boti ya pili.
Na ambao boti yenu nyewe ilifika salama?
Boti yetu tumefika salama alhamdulillah, tumefika mpaka kaburini. Tumepigiwa simu tu kwamba kuna boti imepata matatizo.
Nakushukuru eh.
Ulioko mbele yenu ni uongozi wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM.
Ndio.
Mimi mwenyewe ndio Komodo Msingiri, mkuu wa KMKM, nikiwa na kamanda operation, kamanda Makame, mkuu wa usalama tena kamanda Fadhil na watendaji wengine ambao niko nao.
Ndio. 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 Ndio.
Dhamira kubwa, tumepewa maagizo na serikali kuja kuongeza nguvu kwenye swala zima la kuhakikisha maiti zote zilizoko chini zinapatikana.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hiyo ndio dhamira ya serikali kupitia wizara husika pamoja na Mheshimiwa Rais amenitaka nifanye hivyo, na mimi mwenyewe nimecross asubuhi kupitia baharini kutoka Unguja kuja hapa moja kwa moja.
Ndio. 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 Moja kwa moja.
Tumekuja kwa hivyo na tumekuja tumepaki hapa.
Asante. Kwa hivyo pole na safari mheshimiwa.
Asante sana.
Sawa.
Tumefika hapa na madaiva 12.
Ndio.
Sasa hivi wanaendelea kufanya searching underwater, wanafanya uchunguzi wa kukagua chini ya maji kuhakikisha eneo lote ambalo tunalihisi kwamba kutaweza kupatikana chochote basi kionekane.
Ndio. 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 Ndio.
Na baada ya kufikia mwisho wa zoezi hilo tutatoa taarifa rasmi kwamba tumefikia wapi, nini kimeonekana, nini hakikuonekana.
Ndio. Barabara.
Lakini pia tulisema kwamba tunahitaji mshikamano na ushirikiano kutoka kwa wananchi, hasa swala la kupata habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kuna mtu ambaye anajua ndugu yake mpaka sasa hivi nyumbani alikuwa kwenye msafara hii hajaonekana, basi taarifa hizo zipatikane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zitatupa nguvu zaidi sisi za kuendelea kufanya nini, kufanya kazi zetu. Kwa hiyo tunaomba hilo ili kazi iendelee kwa morali zaidi, kuhakikisha kwamba lazima tuipate.
Ndio.
Na kama pia hakuna mtu ambaye watu wote wako salama mpaka sasa hivi, taarifa hizo pia tunazihitaji. Tunajua kwamba mpaka sasa hivi taarifa hatujapata mtu mwenye shida ya mtu wake anahisi kwamba amepoteza maisha kwa uwezo wa Allah.
Ndio.
Basi na sisi ikifika muda fulani tutatoa taarifa ya kupata ridhaa ya kuondoka kwenye eneo hili.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu katika pande zote mbili.
Sawa.
Asanteni sana.